Fanye hayo waumini kusimama sawasawa katika kutetea haki na uadilifu, lengo lao ni kutafuta radhi za Allah. Kinyume chake, mafumu khalafa, msipofanya hivi maana yake hamtopata radhi za Allah, bali mnaweza mkaipata lana ya Allah. Allah akasogea katika kutetea haki, katika kusimamia uadilifu. Kuweni mashahidi wa kweli, hata kama mtakuwa mashahidi kwa ajili ya upande wenu wenyewe, walau ala anfusikum, hata kama hilo mnalotetea litakuwa linawapiga wenyewe, lakini kuweni katika haki. Sawa, lilikuwa nyinyi ni mashahidi mnatetea haki, mlioharibu ninyi, awil walidaini, ama wazazi wenu, wa in ala awil aqrabin, au ndugu zenu wa karibu. Akasogea Allah, in yakun ghaniyan au faqiran, mwenye haki anayetakiwa kufanyiwa uadilifu, musiangalie ni mtu wa namna gani, kama alikuwa ni mtu mwenye uwezo wake ama alikuwa ni mtu mkata uwezo wake duni. Musije watumwa wa fedha. Allah anaziwia hilo. Teteeni haki hata kama wenye haki ni wanyonge. Allah anasema in yakun ghaniyan au faqiran fallahu aula bihima, Mwenyezi Mungu yuko mstari wa mbele, anawapenda zaidi hao wakiwa matajiri ndio wenye haki ama marofa. Msiangalie akiwa tajiri ndio wakupewa haki apewe, akiwa rofa wa haki asipewe, apewe mwingine. La, in yakun ghaniyan au faqiran fallahu aula bihima. Kisha Allahu Rabbul Izzati wal Jalal akasisitiza maneno haya kwa sura nyingine, wala tattabi'u lhawa an ta'dilu, msiendekeze matamanio ya nafsi zenu, eti kwa maslahi ya kidunia, kwa sababu ya pesa au kwa sababu nyingine. Msiendekeze maslahi ya kidunia, matokeo yake mkashindwa kufanya uadilifu, mkaacha uadilifu, mkaiacha haki. Akasogea, mkiamua kuzipinda ndimi zenu au mkapuuza ujumbe huu, shauri yenu, lakini Mwenyezi Mungu awae ni mwingi wa kuyajua mnayotenda na mnayosema. Mmeamua kupuuza haya, mkaamua kuishi mtakavyo, shauri yenu. Mwenyezi Mungu anawaona na anajua nini mwafanya, anajua nini mwasema, na mtaja kulipwa siku ya Kiyama kwa hii tabia mnayoifanya ya kuacha haki, kuacha uadilifu kwa sababu ya kuendekeza maslahi ya kupita ya kidunia. Ndugu zangu katika imani, wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba walifanikiwa kwenye haki, na Uislamu ukasambaa mpaka ukafika kwetu, kwa sababu walimuheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaheshimu mafundisho ya Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Ndiyo maana walifanikiwa. Hakika duniani leo Waislamu ni wengi kuliko ilivyokuwa wakati wa masahaba. Lakini kwa nini twasuasua? Hatujajitoa kwenye haki. Asubuhi yes, jioni no. Hili ni tatizo. Kwa ndugu zangu katika imani, hebu tuweni katika mstari wa sawasawa, tuwe watetezi wa haki, tusimame katika uadilifu pasina kujali nani anayeungwa mkono, ni mtu mwenye mapesa ama ni mtu rofa. Qur'an imetutaka hivyo, 135 sura ya 4 surati Nisa. Tulisema mwezi mmoja uliopita, lakini pia tulisema miezi minne iliyopita Kwamba kuna watu hatutaji majina yao, tupo nao, lakini sisi hawatuoni kama sisi tunavyowaona wao, hawatuthamini kama sisi tulivyoamua kuyakabidhi maisha yetu na mapenzi yetu kwao. Watu wakagawanyika, na wengine ni wasomi wanajua, wengine walipenya asubuhi wakaenda kuwapa pole na kuwaambia msiwe na wasiwasi, tuko nanyi. Wengine walipenya jioni, kila mmoja kwa wakati wake. 20,000 20,000 ziliandaliwa semina na watu kupewa 20,000 20,000. Lakini cha kusikitisha, moja ya makongamano yaliyofanywa kwa ajili ya kupinga maneno ya Mziwanda likaitwa kongamano la Umoja wa Waislamu, na mmoja katika walioalikwa ni mtu anayenasibika na Ahli Sunna wal Jamaa, akitoa maneno kwenye kongamano la Umoja wa Waislamu. Simtaji jina kwa sababu sio katika sera zetu. Cha kusikitisha, kongamano ni la Umoja wa Waislamu, aliposimama alimzungumza Mziwanda, hakuzungumzia umoja. Alipomaliza nukta hiyo, akaanza kuwashambulia Ansaru Sunna, Umoja wa Waislamu. Ansaru Sunna unataka kutuambia sio Waislamu? Na kama Waislamu unasimama kwa ajili ya umoja, kwa nini uwashambulie hawa? Dalili Waislamu natakiwa tuamke michezo tunayochezewa, kwa sababu tumesema hawa katika sera zao wanaingia katika akida zetu, kuwapenda maswahaba, kuwaheshimu maswahaba, kuwapenda wake za Bwana Mtume Muhammad na kuwaheshimu ni katika itikadi yetu sisi. Bwana Mtume Muhammad ametufundisha tuwapende maswahaba, tuwaheshimu maswahaba, na Qur'ani imeelekeza hivyo hivyo, kama ambavyo Qur'ani ikatwambia wake za Bwana Mtume Muhammad sisi ni mama zetu, tuwe na adabu. Aya 6 Surati Al-Ahzab, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Aya 6 Surati Al-Ahzab. Rasulullah, mwalimu wa umma, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye bora zaidi na ndiye wa kupewa kipaumbele kwa waumini wote kwenye maisha yao. Tena wanatakiwa waumini wampe heshima na wampe ubora wake na kipaumbele mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko wanavyojiheshimu wao wenyewe. Mtume apewe kipaumbele. Aya haikukoma hapo, ikaongeza wa azwajuhu ummahatuhum, wakeze Mtume Muhammad Waislamu ni mama zao. Usimtukane mamako, kuwa na nidhamu, kuwa na adabu, usije ukakosa radhi. Lakini haya yalionekana ni maneno ya uchochezi, ya kutaka kuvunja amani. Ya subhana, hatujasema swala hilo, na sisi ndio watetezi wa amani, bali kupewa nasaha na kukumbushwa. Wewe ukaamua kugeuza maneno, ukaamua kuyapeleka katika sura hiyo, wewe ndio mchochezi wa amani. Kilichosemwa kingine, wewe unazungumza kitu kingine, unachochea vurugu, ionekane kwamba fulani ni mharibifu wa amani, fulani kadha. Hiyo mipango unaifanya wewe. Nimpongeze katibu wa BAKWATA brother Nuhu Mruma, alisema kule Arusha katika jumla ya maneno yake, tusifanyiane fitna wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu fitna ni chanzo cha kuvunja amani. Nuhu Mruma alisema tusitiliane fitna wenyewe kwa wenyewe. Kipande hiki safiri nacho kwenda mbali sana, na hili si ajabu Mziwanda kuwaambia watu wapote lake, jamani, tuwe na tahadhari na huyo. Hata ninyi wazazi huwa mnafanya, mwanao ukimuona na rafiki si mzuri, unamwambia mwanao, mwanangu, rafiki huyu simuelewi. Hivi lile nalo litakuwa ni kuvunja amani. Ndio yale aliyosema Allah katika aya 135, musipindishe ndimi zenu kwa sababu ya kuendekeza maslahi ya kidunia. Wal asri innal insana lafi khusr Illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bilhaqqi wa tawasaw bisabri. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min alayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli. Ahmaduka ya dhal fadli wal ihsan, ya dhal manni wal aman, ya dhal qudsi was subhan, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah dhul jalali wal ikram, wa ashhadu anna habibana wa azimana wa qudwatana wa mustafana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu sayyidu waladi Adnan sallallahu alayhi wa ala.